Changamoto ambayo wanakutana nayo madereva wengi huwa wanaoenda Kongo na nchi zingine ni changamoto kubwa sana, na ukizingatia huyu mtu ambaye kapewa chombo hicho kwenda Kongo ana thamani ya vitu vingi sana ambavyo anapeleka Kongo. Ukichukulia thamani ya gari zaidi ya milioni 100, thamani ya mzigo aidha milioni 300, lakini huyu mtu pesa anayopewa katika safari yake ile ni hela ndogo sana. Na mwingine anatoka hapa anaambiwa peleka, tutakurushia hela Tunduma, tutakurushia huko ukishafika. Unaona eh? Huyu mtu mpaka anafikisha mzigo Kongo ameshakutana na majaribu mengi njiani, na anarudi kutoka Kongo amepakia mzigo ambao ni kopa. Kopa ukichukua thamani ya ule mzigo ni hela ndefu sana. Watu washafanya tathmini kuona ule mzigo thamani yake ni milioni 300. Lakini ukiangalia hiyo pesa mtu anaolipwa huyo dereva na jinsi anavyosafirisha huo mzigo, yani ni vitu viwili tofauti kabisa, ni vitu viwili tofauti kabisa. Na anafika hapa, yani usalama wake upo, anajua ni Mwenyezi Mungu, kwa sababu anatoka kule ile gari haina escort na watu sometimes wameshatekwa. Kwa mfano kama kuna dereva ambaye keshawahi kutekwa anafanya kazi Diana Rose, nafikiri mmesikia mpaka kwenye vyombo vya habari. Yule mtu alitekwa, alivyojitambulisha ni kwa muda wa masaa 8, wamempeleka porini, wamemfunga kule, wamechukua mzigo akafaulisha gari wakaacha pale pale. Baada ya kuja kuachia masaa 8 hayo kutoka, akili yake kamtuma kwanza akaangalie gari ya watu na mzigo. Hatimaye amefika kwenye gari kule, kakuta gari mzigo hamna, mzigo umeshaibiwa. Basi ikabidi akaripoti polisi kuwa ametekwa na watu wasiowajua, amekuja na gari ndogo kwa muda wa masaa hayo, anarudi akaangalia gari, kaikuta gari mzigo umeibiwa. Akajua askari watatoa ushirikiano kwa mtu yule kumsaidia kutafuta ule mzigo. Baada yake tena akawekwa kizuizini, akawekwa ndani kwa muda fulani.
Askari wa wapi
Askari wa Zambia. Baada ya kumweka ndani, taarifa zikafika Tanzania kwa kampuni hii husika. Wakafuatilia, wakaona mtu kweli yuko ndani, wakamtoa na kwa maandishi fulani wanavyojua wao, wamekuja huku, hatujajua kinachoendelea jamaa, kama kampuni tena imemweka ndani au namna gani. Lakini watu wanatoka katika hali ngumu, na mtu anaendesha gari sometimes huo mshahara anaopewa hauridhishi. Unaona eh? Mzigo anaobeba hauendani na ile kazi anayofanya. Haya, kuna watu wanaendesha magari hapa, hakuna mishahara kabisa. Yaani hiyo inaeleweka. Serikali haifuatilii. Sasa hii pesa kwa mfano kama ingekuwa inapatikana inaingia benki, serikali ingekuwa inapata hela. Benki ingekuwa inapata hela, NSSF ingekuwa inapata hela pamoja na bima ya afya. Lakini serikali haifuatilii na hakuna watu wenye mchango mkubwa duniani kama sekta ya udereva. Ni sekta pana sana na sekta muhimu. Huyo waziri mwenyewe hawezi kwenda airport pale, lazima aingie kwenye gari, anapelekwa na dereva. Lakini hawa watu hawamthamini mtu ambaye anaitwa ni dereva. Dereva sawa sawa tunaweza tukasema ni sawa sawa na mwalimu. Mwalimu ni mtu ametoa watu wengi sana. Yaani wa sayansi wote wametoka kwenye mfumo wa mwalimu. Hiyo ni daktari, hiyo ni nani, hata dereva mwenyewe. Na huyo dereva sasa utakuta dereva anabeba roho za watu wengi. Watu 100 wanamtegemea dereva mtu mmoja. Sometimes kuna mambo yanatokea barabarani tu akishirikina, nafikiri wengi mshaona yanatokea hayo yapo kweli. Gari inaanguka, nafikiri inapoteza roho za watu wangapi? Ni watu wengi. Lakini tuachane na hilo. Kwanza hili swala la dereva hasaminiki. Serikali yetu tungeomba ifuatilie kampuni moja baada ya nyingine, wachukue maamuzi ya kusema kuwa sekta ya udereva iingie kwenye mikono ya serikali. Sekta ya udereva iingie kwenye mikono ya serikali. Kuwa serikali iseme kampuni yoyote ambayo inasafirisha mzigo, hiyo ni ndani ya nchi, ni nje ya nchi, mshahara wa mtu dereva upitie serikalini, NSSF, bima ya afya na vitu vingine vyote. Serikali itapata hela nyingi sana. Na vile vile uchukue gari ambayo inatoka hapa kwenda Kongo, serikali iwe na limit ya kusema kuwa bwana dereva anayotoa gari hapa kwenda Kongo mshahara ni dola 1,000 au ni shilingi ya Tanzania 1,300,000. Hiyo yani hiyo ni lazima mileage hiyo, na hata dereva achukue mshahara kiasi hicho. Niongee hivi, mimi kweli sina sasa hivi gari ya kwenda huko Kongo na sijapata hiyo kampuni. Niko kampuni hizo ambazo ndo zinaburuza watu. Kiasi ya kwamba hapa nilipo ni dereva nina gari iko huko, lakini naambiwa wewe huna mshahara mpaka gari iwe nzima. Ni kitu mtu akikuingia akilini. Lakini unakubaliana na hiyo hali kutokana huna nini? Huna kazi, una watoto wanasoma, unaishi nyumba ya kupanga.
Kwa hiyo gari ambayo ulikuwa unaendesha imeharibika, ipo garage.
Imeharibika. Unaona eh?
Kwa hiyo kipindi gari inatengenezwa, wewe unakuwa ulipi chochote.
Ulipo chochote. Tena unaambiwa utalipwaje bwana, gari imesimama, gari ndio inaingiza hela. Unajiuliza, ukiongea sana unaambiwa liache hapo, atakuja mwenzako. Unaona eh? Lakini hili swala kama serikali yetu ingekuwa inafuatilia mwenye kampuni mmoja baada ya mwingine, Kama nchi zingine tungepata haki stahiki, lakini hii sekta ya udereva sasa hivi dereva ametupwa tu, yani hajulikani. Lakini huyu tajiri sasa hivi hapa akipata losi tu kwa udereva, sasa hivi unaambiwa kamata upeleka polisi. Hizi sekta ambazo zinafanya hivyo au hizi kampuni zinazofanya hivyo, sio kampuni pekee yake kuwa ndio ana nguvu. Ukiangalia tena huyu mtu ni mgeni, hii nguvu kaipata wapi mimi kuniweka ndani wakati mimi ni haki mzawa? Ukiangalia sana hizi gari ni ya waziri fulani amewekeza hapa, ni ya mbunge fulani amewekeza hapa, ni ya fulani sijui nani amewekeza hapa. Ukiangalia huyu ndio anaompa nguvu. Wewe huna haki yote unaoipata. Kwa hiyo tungeomba serikali yetu ifuatilie hiki kitu. Ajira ni sehemu pana sana katika upande wa udereva, sehemu pana sana, lakini haithaminiwi na serikali. Imeachia makampuni binafsi au watu binafsi wajipangie wanavyotaka kwa watu wao ambao ni madereva.
Lakini hili jambo la Kongo pamoja na Zambia, labda kuna sehemu nyingine ambapo kuna hali ya ni ufinyu wa usalama kama ilivyokuwa Kongo na Zambia. Na kwa nini Kongo na Zambia?
Ufinyu bwana, kwanza kitu kimoja hapo ambacho niongee na kinajulikana tuseme hata duniani. Kongo kuna utekaji sana, hata kule wenyewe unaona kila siku kwenye vyombo vya habari watu wanauawa, wanachomewa nyumba. Ushanielewa eh? Sasa basi usalama zaidi upo hata kule Kongo unapopakia ule mzigo, unapakia kule Kongo unatoka salama, lakini ukiingia anga ya Zambia kule ndio kuna utekaji mkubwa sana, na wanaofanya vitendo hivyo ni Wasomali na Wazambia. Unaona eh?
Wanawateka wa Tanzania tu au
Wanawateka Watanzania tu, wanaangalia wakiona kwenye gari yuko peke yake au gari imekuharibikia pale, bahati mbaya unatafuta msaada.
ni wateke wa Tanzania tu sasa?
Unajua anaopanga kufanya kitendo chake hachagui, kwa sababu kama kaamua kumteka Mtanzania, sio kula anamteka Mtanzania tu eh? Aidha kuna watu wanatekwa ni wa Angola huko, ni wa wapi, ni wa Sudani, wewe hujui, lakini itatokea kuwa wanaotekwa ni Watanzania kwa sababu umekijua kwangu mimi na kimetokea kwangu mimi, unaona eh? Lakini kuna wengine vinavyotokea ambao ni wa huko, wanajua hao wa huko wenyewe, unaona eh? Kwa ni vitu kama hivyo.
Okay, lakini jinsi ambavyo serikali inaliendo ili tatizo au hii kazi ambayo inawakuta madereva ambao wanatekwa, mnalizishwa nayo?
Hii haturidhishi nayo kwa sababu wanaokuteka kuna mawili, akuwe achukue mzigo au pate bahati achukue mzigo utoke mzima. Na wewe ukitoka pale mzima, basi ukija kuripoti, basi na wewe utakuja kujikuta unaishia jela. Sasa mimi nashindwa kuelewa kwa nini msifanye upelelezi mkajua huu mzigo huu jamaa ameuza au ameibiwa kweli? Mnakimbilia tu kumweka ndani. Hivi kweli umeniweka ndani, utapata vipi ushirikiano mimi wa kukueleza na kujua kuwa huu mzigo umeibiwa au la?
Kuna ile dhana ambayo wanasema madereva huwa mnashirikiana na hao watekaji, labda ndio maana inatakiwa ufanyike uchunguzi kubainisha ni kweli.
Sasa mimi leo hii nimeingia kule Mkongo ndo nimemuona au Mzambia nimemuona, nitapanga naye vipi mimi mpaka nikachukua huo mzigo? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Sasa hivyo ni vitu vinatokea kwa matajiri kuongea hivyo, kwa sababu tajiri huwa anamburuza sana dereva, hamthamini. Wewe mtu anabeba mzigo kama huo, tufanye hiyo kopa, tuache ile mzigo wa kwenda, au sio bwana? Mzigo wa milioni hizo utashindwa kumpa huyu mtu milioni kwa mwisho wa mwezi? Anabeba milioni ngapi? Anakuingiza mamilioni mangapi ya ngapi ya hela? Na ukiangalia huyu mtu umefanya naye kazi muda gani? Eh? Unajua mimi katika utendaji wangu wa kazi nataka nipate ile kampuni ambayo inanithamini kuanzia afya yangu mimi, NSSF na mambo mengine, naweza kufanya kazi pale mpaka mwisho wa maisha yangu. Lakini dereva anakuwa ni mtu wa kuhamahama, kwa sababu kwanza unamuendeshea mtu gari yake, ukimweleza matatizo ya gari, kwanza anaanza kuanzia matusi kama hao Waarabu. Anaanza kukuanzia matusi. Unaona eh? Sasa unajiuliza, huyu kwa nini ananitukana? Kwa nini kwa sithamini matatizo ambayo nimemueleza? Anakimbia tu kunitukana na hujui hapo nilipoharibikiwa ni wapi, kuna usalama au hakuna usalama. Eh? Lakini mtu unamueleza anaweza kukutukana, unajiuliza. Ndio maana mtu mwingine anakuwa na akili tofauti kutokana na dereva anavyotajiri anavyomfanyia, anaacha gari anaondoka. Haya mambo yanatokea na wanaosababisha ni matajiri. Kutokana na mburuza yule mtu. Maharibikiwa siku tatu nne, mtumie hela huyu mtu. Eh? Wataka hela aliyotoka nayo hapa keshacha nyumbani kwake, umempa 500,000 kwenda Kongo. Hapa ataacha shilingi ngapi? Anakaa kule siku ngapi? Utampa shilingi ngapi? Mpaka rudi huko ana familia, atakatoa hela kula nyumbani, kodi ya nyumba na kadhalika, watoto wanasoma, kila kitoka nauli, kila kitoka nauli na hela ya kula. Unafikiri mtu atafanya vipi?
Hayo malalamiko yenu yamekuwa ni ya muda mrefu sana. Mnadhani nini sasa litakuwa suluhisho sahihi?
Mimi naona suluhisho sahihi, kwa sababu hivi vitu tunaongea hata vyombo vya habari wanasikia, kama nyie hivi mnavyopeleka hizi habari zetu. Na imani hii upande wa sekta ya udereva irudi kwenye mikono ya serikali. Na hii sekta ya udereva ikirudi kwenye mikono ya serikali, serikali kwa muda wa mwaka mmoja wataangalia pesa ambayo itaingia benki, NSSF mpaka bima ya afya, wataangalia ni hela nyingi sana. Kuna hela nyingi sana inapotea kwa madereva ambayo haipatikani serikalini. Kwa sababu mtu amepewa mikataba, ameingia mkataba na serikali. Kwa bwana, mimi ukichukua madereva kwa hapa kazi ya udereva, mkataba wangu mimi ni huu hapa. Yule nakubaliana naye. Akija huko anakupa gari bila kuingia mikataba. Ukimwambia tuingie mikataba, stories zinakuwa ndefu, wewe unaacha pembeni. Inakuja mtu ya kuingia naye mkataba, anachukua gari anafanya. Ukiangalia hata ukienda kulalamika kwenye mambo husika, hakuna anaweza kufuatilia. Yeye anatoa hela, bwana wewe acha nini naye, huyu ana njaa. Mtu kapewa milioni 20, atafuatilia swala langu mimi pangu pakavu tia mchuzi? Si ataacha huko kama ilivyo. Mimi naendelea tu mzee kuhenya. Ukisikia kuna kazi pale kama mbuzi, ameona pale kuna majani mazuri, anaacha hapa anaenda pale, anaenda pale, anaacha pale. Kutokana na nini? Hakuna ule msimamo ambao unaomtetea dereva. Kama serikali kweli ingesimama, kampuni yoyote ambayo inasafirisha mzigo ndani na nje ya nchi, tunataka huyo mtu aingie mkataba na hiyo kampuni, na huyo mkataba uingie serikalini kupitia NSSF, bima ya afya na benki. Huko kote serikali itachukua kodi. Na mimi baadaye na NSSF yangu nimeshafanya kazi miaka kadhaa, nikitoka ile inakuja kunisaidia katika uzee wangu. Lakini serikali yetu haifuatilii hicho kitu. Lakini kwa utawala huyu mama sasa hivi, na imani haya mambo yanaweza kubadilika. Ngoja tuangalie huko mbele tunakoelekea. Inaweza kaleta heri ikabadilika.
Sisi Tanzania hatuna mifumo, yani hususan kwenye upande wa madereva.
Madereva wenyewe.
Yani sisi upande wa madereva hatuna mifumo. Yani ni mifumo kwamba naposema mifumo, yani kwamba ni hivi kwamba sisi hatuna kitengo ambacho kinatusimamia kwamba kutuweka kama Zambia, kama Rwanda, kama Burundi, au sio bwana, South Africa au wapi?
Mnapoamua kudai haki.
No, sio kwenye kudai haki. Yani hatuna ile mifumo kamili ambayo yenye msimamo kwamba tajiri anapomtaka dereva ampati tu kiholela holela kama mfanyakazi wa ndani kwamba fulani niletee dereva. No. Tajiri anapomtaka dereva anaenda kwenye ule mfumo, kwenye chama kwamba bwana, mimi naanzisha kampuni yangu au la, tayari nishaagiza gari kadhaa au nimeshaleta gari kadhaa, nahitaji madereva kadhaa, aidha 10 au 30 au 20. Si umeshanielewa vizuri? Kwamba akishatoa agizo hilo, chama kama chama kinatoa mikataba ambayo tayari imeshasajiliwa na serikali, ambayo inajulikana kiserikali kwamba bwana, wewe si tajiri, mikataba yetu hii hapa, madereva wapo, kaisome, ukilizika njoo wachukue madereva. Tajiri anaondoka na mikataba yake ambayo tayari ameshajiridhisha, tayari ina mihuri ya mawakili ya nini ambao wapo kisheria na kiserikali zaidi. Si ushanielewa vizuri? Kwa hiyo sasa yule tajiri anapokuwa tayari kishalizika, anatuma kule jibu kwamba mimi nimelizika na uhitaji wa madereva. Madereva wanaenda kule wakiwa tayari wanashajua mikataba yao na kistahiki zao iko vipi. Umeelewa? Sasa sisi mfumo wa Tanzania ambao tayari tushajengewa au ambao tayari sisi kizazi hadi kizazi tunaukuta uko staili hiyo, inabidi tuende nao ili tujikimu kimaisha, kwa sababu mifumo hii tayari wanaotuharibia ni serikali. Si umeshanielewa? Kwamba hii sekta waliiua imekuwa sekta binafsi, na ndio maana mtu hata kama ana gari moja mbili tayari ni tajiri, anaanza kuburuza madereva, na madereva tumekuwa watu wa kuburuzwa, na ndio maana nchi za jirani wanatudharau. Na maana ya transit good ina maana ni long safari, ni mtu ambaye anaenda masafa, kama alivyosema mwenzangu hapa kwamba mtu anaenda long safari lakini hasaminiwi. Wakati huo tajiri anapopakia mzigo wa long safari ambao ni transit good, una sheria zake ukiwa chini ya usimamizi wa TRA, sawa bwana, uko chini ya usimamizi wa LATRA, au sio bwana? Kuna askari nao wanahusika, mzigo huo unauangalia na uko bado chini yao, au sio bwana? Na bado uko chini ya bondi hiyo ya TRA, sawa bwana. Na tajiri analipwa gondi litani, lakini hapo hapo bado unabebeshwa mzigo ambao kutoka nchi jirani tena kuuleta tena Tanzania. Leta nikupige mistari kadhaa, niendelee, channel inaanza zinafunguka. Bado tena tajiri anakupakilisha mzigo wa kurudi, ikiwa tena tayari yeye ratio yake inakuwa iko dusko, Au sio bwana? Inakuwa kila siku kelele na dereva, na kati wewe tayari una professional yako ambao wewe pesa na gharama ambazo umesoma ni wewe mfuko wako, tajiri hajakusomesha. Akikusomesha tajiri anakusomesha kwenye ule mfumo wa kuijua gari aliyoinunua ni gari ya design gani, au akusomeshe kwenye mfumo wa kubeba masumu. Ushanielewa? Na bado hayo makemiko ambayo unayabeba, yeye anatakiwa kulipa tofauti kama anavyolipwa yeye anabeba sumu analipa tofauti, lakini wewe unabebeshwa sumu, au sio bwana? Yeye anakulipa vile anavyojua yeye. Ikiwa wewe tayari kwenye ile sumu uruhusiwi kulala hata kwenye ile gari, lakini tajiri bado pesa ambayo anakugea ufiki nayo hata boda pesa imeishi na kulazimu ulale kwenye gari, bado unaendelea kufa taratibu taratibu. Na ndio maana unakuta madereva wengi sana tumeathirika. Unasema huyu anaumwa ukimwi, hapana. Tunabeba mizigo mbalimbali, tunaenda na sumu, tunarudi na sumu. Kama Kongo. Kongo huwezi kwenda Kongo ukarudi na nini? Kongo unapeleka sumu, unarudi na sumu. Bado hapo hapo sisi hatusaminiki, tunaendelea kuumia. Ikiwa hii system itakiwa isimamiwe na serikali, lakini imeshawekwa, imekuwa sekta binafsi, na kati ilikuwa kwenye system lakini iliuliwa, imekuwa sekta binafsi, ndio limekuwa tatizo. Lakini sisi tulikuwa tunaomba kwa uongozi huu wa Mama Samia, au sio bana? Mama Samia yeye kama atatusikia na hii speech ataipata, atuangalie si madereva. Sisi tuko kijiweni asubuhi mpaka mchana mpaka jioni, hatuingizi hata 100. Unashinda gereji hata 100, hatuna overtime, hatuna nini. Hizo overstay hatupewi nini? Ikiwa nchi jirani tunaendelea kuwapa hope kwamba nchi za wenzetu, mazingira ya wenzetu tofauti na sisi. Sisi nchi za wenzetu zote, Rwanda, Burundi, Zambia, Congo, South Africa, wapi, wanasimamiwa na serikali. Serikali ndio inasimamia. Shida inapokuja sisi serikali yetu, wamiliki wa vyombo ndio wao waliokuwa serikalini. Kwa hiyo hata kama nitusema sisi tuliendelee kuliongelea, hao hao bado wataendelea kuligeuza. Viongozi wengi ndio ambao wanamiliki vyombo vya moto. Kwa hiyo jinsi ya wao, jinsi wanavyopanga wao, sisi hawezi kutusikiliza kwa sababu tayari sisi ni sekta binafsi. Ikiwa wamiliki wa malori wengi wa Tabata ni mafundi mafundi wakata skrepa. Yeye mwenyewe anapiga mahesabu, gari yake kaiunga kama skrepa. Gari kaitoa nchi ya watu kaileta huko kaingiza kama skrepa, kaifufufua naye tayari ishakuwa gari. Je, utamwambia masuala mikataba leo la kulipe milioni ngapi ngapi kwenda wapi, atakuelewa? Hawezi kukuelewa. Kwa hiyo mimi nilichokuwa nakiomba au kifanyike kwamba Tanzania ijulikane kwamba kampuni ziko ngapi, system ya magari yamekaa vipi na mikataba imekaa vipi, watufuatilie madereva. Au sio bwana? Ilimradi hata na nchi jirani watu watuheshimu, ina maana hata tukiingia Zambia, Kongo hatuwezi kunyanyasika kwa sababu tayari tutakuwa tupo kwenye system. Au sio bwana? Lakini unakuta uibaji kama wa Zambia, hususan kama Zambia, Kongo, watu wanaibiwa makopo huko kila siku. Kwamba wewe ukuta breakdown, tajiri gari kaifunga GPRS, kaifunga kwenye kibini sio kwenye tela. Uibaji wa kopa wa Zambia ukikuta umeharibikiwa barabarani, wewe unampa taarifa tajiri, bosi, gari imekata mafuta kulingana na mafuta yako ulionipa imeishia hapa, mimi niko polini, naomba msaada. Anaanza kukutokana kama alivyosema ndugu yangu, au sio bwana? Wale jamaa wakija huwa wanakuja na ozi tupu ambao ni kibini, inakuja gari kama gari, sio na tela, wanakata kichwa yako, wanaunga kichwa yao, wanatembea na ile tela yako. Wewe tela utaenda kuta sehemu nyingine ambayo iko kichanja, tajiri hawezi kukuelewa, na wao wenyewe wanachokifanya wanakulisha sisi madawa, sisi ni vitu gani wanakutupia huko, sababu tuko kwenye system. Ina maana hata wale ndugu zetu upande wa Zambia wanaendelea kutudharau, wanashindwa kututhamini na msaada tunaopata kwa shida, kwa sababu wao wenyewe madereva wenzetu wa Zambia wanatuambia kwamba sisi Tanzania hatuna msimamo, kuanzia madereva mpaka matajiri, na msimamo unaanza kwa madereva wenyewe. Na sisi nyinyi kama mnavyoona nyinyi waandishi wa habari, sisi tukigoma, nyinyi mnaona nchi inavyotikisika, lakini bado hatuthaminiwi, bado hatuthaminiwi, na hawezi kututhamini kutokana na wenzetu wanaoendesha V8 au wanaendesha STK, wote wana majengo yao, wanalipwa vizuri. Sisi hatulipi kama wao. Mtu anaendesha STK, mimi nikisema nipaki lori langu urefu wa interlingi na ile STK zitakaa STK ngapi? Kwa hiyo nitakuwa naendesha gari ngapi? Lakini mimi naendesha gari kubwa sithaminiwe, anathaminiwa yule mwenye STK. Na wote vyeti vyetu ni vimoja. Mimi nina cha VETA, nina cha NIT, au sio bwana? Na nina cha Sabuskenia. Ina maana nina cheti cha form 4 na na uwezo wa kwenda kuendesha hiyo V8, lakini professional wangu mimi ni lori. Sasa unakuta tuthaminiwi. Kwa hiyo sisi tuko tunaomba kama serikali tuangalie, iangalie jinsi gani ya kutusaidia.